Kuna hii taarifa ambayo inazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Bony Mwaitege. Hata sisi tumeipokea kwa masikitiko makubwa sana sana sana, lakini si hivyo tu, tumehuzunika in short, kwani ni mwimbaji mkubwa sana kutokea Tanzania, lakini pia ni mkongwe. So kuna siri gani ndani ya hii taarifa? Je, kuna ukweli wowote ama tu ni taarifa ambazo zinazushwa? So bana, tukafuatilia kuhusiana na hii taarifa na tukaja tukagundua kwamba hii taarifa ni fake na imetengenezwa tu na mtu ambaye tayari Christopher Mwahangila alikuwa anamjua na alishawahi kumzushia taarifa za kifo hata yeye. So bana, Christopher Mwahangila aliweza kupigiwa simu na Stephen Kasolo kutoka nchini Kenya, kwa sababu hii story inaonekana inavushwa sana ama ina zushwa sana nchini Kenya kumlazi, kutokana na kule ndo tunajua kuna wafuatiliaji wengi wa huu muziki. Kwa hiyo bana, hii taarifa ina ukweli ambao umejificha kwamba Stephen Kasolo amekuja public na kuweza kuliweka wazi na akaonyesha jinsi alivyofanya mawasiliano na Christopher Mwahangila na kuweza kuthibitisha kwamba Bony Mwaitege hajafariki, na hizo tu zilikuwa ni tetesi. Hata jana bwana Bony alikuwa ana event kule Mbeya. Kwa hiyo bwana, hebu wasikilize hapa mahojiano baina ya Christopher Mwahangila pamoja na Stephen Kasolo kuhusiana na tukio zima la kifo cha Bony Mwaitege.
Si wa Kenya tafadhali tuache kupost hizi stories za Mwaitege. Mwaitege yupo sawa na Mungu amemsaidia. Nimeongea na Mwahangila na pia nitampigia Mwaitege, ni kwa vile simu yake iko busy sana. So tuache hii maneno yote kabisa. Boni is safe na Mungu atamtunza. Biblia inasema kwamba tutaishi tutangaze makuu ya Mungu. Kwa hivyo Boni utaishi miaka mingi sana, umtangaze Mungu kama vile umekuwa ukimtangaza. Asanteni sana. Nimekuwa ni clip niambia kwamba Kenya nimeongea na Mwahangila na ameniambia Mwaitege yupo sawa.
Nairobi?
Nairobi kwema kabisa.
Ndio.
Sasa kuna hizi stories za Bony Mwaitege, Mwaitege
Eh.
ni za kweli? Maana watu wanaongea sana, nilitaka hata kujua kutoka kwako ndio at least tuambie watu wasije wakawa na wasiwasi.
Yaani kama unaweza ukarekodi clip sasa hivi hapo, fanya haraka Na huyo jamaa sijajua ni nani, anachafua sana waimbaji. Mwaitege yuko sawa. Mwaitege amemaliza kusave jana Mbeya.
Alikuwa Mbeya.
Na hata sasa hii nimeongea naye hapa, ako poa kabisa.
Okay.
Yani kuna huyo tu jamaa anaongea, yani ametuchafua chafua sana tangu mwezi wa kwanza. Au mara aandike Mwahangila amekufa, mara aandike Makuku, mara sijui nani. Yani anafanya vurugu vurugu nyingi sana huyo. Huyu yuko sawa.
Basi wewe itabidi wewe mwenyewe hapo sasa ongea sasa na Wakenya kabisa, maana hii clip nitaipost.
Sasa mimi nilikuwa nampigia hapa nimwambie kwamba yeye anatakiwa atengeneze clip yeye mwenyewe. Hapo akitengeneza clip sisi ndio tunaweza tukaanza kuongea tena kwamba jamani, huu mchezo sio mzuri, sisi wenyewe waimbaji.
Hata mimi nitapost na niseme nimeongea na wewe.
Sawa.
Si wa Kenya tafadhali tuache kupost hizi stories za Mwaitege. Mwaitege yupo sawa na Mungu amemsaidia. Nimeongea na Mwahangila na pia nitampigia Mwaitege, ni kwa vile simu yake iko busy sana. So tuache hii maneno yote kabisa. Boni is safe na Mungu atamtunza. Biblia inasema kwamba tutaishi tutangaze makuu ya Mungu. Kwa hivyo Boni utaishi miaka mingi sana, umtangaze Mungu kama vile umekuwa ukimtangaza. Asanteni sana. Nimekuwa ni clip niambia kwamba Kenya nimeongea na Mwahangila na ameniambia Mwaitege yupo sawa.
Nairobi?
Nairobi kwema kabisa.
Ndio.
Sasa kuna hizi stories za Bony Mwaitege, Mwaitege
Eh.
ni za kweli? Maana watu wanaongea sana, nilitaka hata kujua kutoka kwako ndio at least tuambie watu wasije wakawa na wasiwasi.
Yaani kama unaweza ukarekodi clip sasa hivi hapo, fanya haraka Na huyo jamaa sijajua ni nani, anachafua sana waimbaji. Mwaitege yuko sawa. Mwaitege amemaliza kusave jana Mbeya.
Alikuwa Mbeya.
Na hata sasa hii nimeongea naye hapa, ako poa kabisa.
Okay.
Yani kuna huyo tu jamaa anaongea, yani ametuchafua chafua sana tangu mwezi wa kwanza. Au mara aandike Mwahangila amekufa, mara aandike Makuku, mara sijui nani. Yani anafanya vurugu vurugu.
Kenya kabisa, maana hii clip nitaipost.
Sasa mimi nilikuwa nampigia hapa nimwambie kwamba yeye anatakiwa atengeneze clip yeye mwenyewe. Hapo akitengeneza clip sisi ndio tunaweza tukaanza kuongea tena kwamba jamani, huu mchezo sio mzuri, sisi wenyewe waimbaji.
Hata mimi nitapost na niseme nimeongea na wewe.
Sawa.